Bana, karibu knockout ya mama ndio swala ambalo tuko nalo hapa mbele, na tuko na kiongozi wa TPBRC, shirikisho la ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Yeye atatuthibitishia uwepo wa karibu knockout ya mama hii. Kwa wataalamu wale, kipindi tuko wadogo tulikuwa tunakimbilia kwenye movie ile za trailer kwenye mabanda ya video yale, ndio tunaambiwa ndio hii sasa. Hii ni trailer, ama kwa wataalamu wa ngoma kama Wazalamu wanasema hii inaitwa fagia uwanja, alafu yenyewe inakuja. Bana kiongozi, kwanza habari yako?
Salama tu, nashukuru.
Tuambie kwanza jina lako ni nani, alafu tuthibitishie uwepo wa knockout ya karibu knockout ya mama, na ni knockout ya mama ni nini, na karibu knockout ya mama ni nini?
Habari za saizi, mi naitwa Alex Galinoma na kwa sasa hivi niko hapa kwa niaba ya TPBRC na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mpito. Leo hii tuko katika kupima uzito kwenye kama ulivyosema tunavyoelekea knockout ya mama finali, lakini kwa leo tupo tunaanza na trailer au tuseme nani mwanzo, ambako wengine wanaita welcome knockout ya mama, wengine wanaita karibu knockout ya mama. Kwa hiyo leo tulikuwa tuko hapa ili kwa hakiki kila kitu kimekaa vizuri, mikataba ya kuelekea karibu knockout ya mama imekaa vizuri, mabondia wote afya zao na kila kitu, na naomba nichukue nafasi hii vile vile kuambia umma kwamba kila kitu kimeenda salama na tunasubiri kesho tutakapoanza hiyo trailer yetu tukielekea knockout ya mama, au kama wengine mnavyoita show ya kesho tutaita karibu knockout ya mama.
Karibu knockout ya mama ni pambano ambalo TPBRC mmelibariki na litakwenda kupigana. Ni Mafia wanapambano tarehe 26. Ni vigezo gani ambavyo mlizingatia kwao mkawapa na fursa ya tarehe hii 20 kuweka hii karibu knockout ya mama?
Kwa kifupi ni kwamba kutokana na nani mwamko wa knockout ya mama imesisimua vijana wengi, mabondia wengi wamejitokeza na wengi wanataka kushiriki. Inawezekana kwa sababu ya zawadi, lakini vile vile kuna ile swala la heshima ambayo wanaipata mabondia wengi wanavyoshiriki kwenye mapambano ya knockout ya mama. Na mwanzoni ni kwamba ilibidi watu, ni list ilikuwa ndefu, ikabidi angalau tuwe na trailer kwa sababu ilikuwa vigumu kuwachezesha wote siku hiyo tarehe 26. Kwa hiyo nadhani uongozi wa Mafia Boxing Promotion walikaa wakaona kwamba wasingependa kuwanyima nafasi hii vipaji vingine ambavyo vinajitokeza kila siku. Kwa hiyo ndio maana nadhani wakaja na hii trailer au tuseme nani mwanzo au wengine wanavyoita welcome knockout ya mama, karibu knockout ya mama. Kwa hiyo tutaanza nayo kesho hiyo Ijumaa na tutegemea kuanza mapema na kumaliza mapema.
Alex, nyinyi kama TPBRC mmekagua na kujua ubora wa mabondia watakaokuja kesho, ama ni bora pambano lipigwe tu kwa sababu kuna mabondia wanatakiwa kucheza?
Na tume nani ndio maana tuko hapa. Tunavyokujaga hapa mara nyingi itabidi tukague aina ya mabondia ambao wanacheza kesho na ubora wao, na kuna wengine unakuta kwamba inatokea bahati mbaya au sintofahamu, wengine wanakuwa hawajakidhi vigezo, kwa hiyo tunabadilisha ili kuweza kuwa na mapambano bora. Kwa hiyo sisi vile vile jukumu letu vile vile ni kwamba kuwa na sio bora kuwa na pambano, lakini kuwa na mabondia bora. Ndio hilo kitu ambacho vile vile tunajaribu kukijenga. Kwa hata sisi ndio maana unatuona tuko hapa, tunataka kuwa na pambano bora, lakini vile vile mabondia bora ambao watashiriki kesho.
Wito wenu sasa kwa mapromota, wadau wa ngumi na watu mbalimbali wanaojiassociate na ngumi?
Kwa kweli sisi ni kama familia moja, kama TPBRC ni mama baba, lakini wote hawa mimi ni wadau wangu, mapromota, mabondia, makocha, sponsors. Kwa wote hawa nawasihi kwamba kesho tujitokeze kwa wingi na tuzidi kupeana support kama tulivyopeana support wiki kadhaa zilizopita kwenye mafunzo, na tuendelee kusupport huu mchezo kwa sababu naamini kwamba ni kama sasa hivi nadhani mabondia wengi wanajitokeza zaidi na inaonyesha kama ni njia mojawapo ya ajira. Lakini ningependa watu kwamba kuwa na nani, kuna fursa nyingi kwenye boxing. Kwa hiyo unabidi kuangalia wewe, je, una fit in sehemu gani? Wewe sehemu gani ambayo itakufaa? Kwa hiyo usije ukafikiria tu kwamba kwenye boxing ni aidha uwe bondia. Hapana, kuna mapromota, kuna mameneja, kuna makocha. Kwa hiyo kuna sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wana kampuni ambazo zinakuwa zinaandaa tu events za boxing. Kwa hiyo kuna sehemu tofauti ambazo zipo, na ningependa kuwasihi wengi wajitokeze sana sana katika hichi kipindi cha sikukuu. Nadhani wengi watakuwa kwa majumbani na nini, kwa hiyo ni vizuri kwamba wengi tuweze kuja kujitokeza na kusupport professional boxing.
Yes.
Naomba tusaidie kitu kimoja. Tunamaliza mwaka 2024 na Kwa wiki hii moja tunakwenda kuona mapambano kadhaa. Muleba kuna pambano tarehe 24, kutakuwa na pambano 31, kutakuwa na pambano, yani maanake ngumi zimechangamka. Tathmini yako ya maendeleo ya mchezo wa boxing hasa hasa ngumi za kulipwa Tanzania ukoje?
Kusema ukweli, tathmini naweza nikasema mchezo yani tuseme kama kuna mwamko ambao umejitokeza, kama nilivyosema hapo awali, mabondia wengi wanajitokeza, wanataka kujoin gym tofauti na promotions tofauti. Kwa hiyo kuna mwamko fulani ambao tumefurahia ambao umeonekana sasa hivi, lakini naamini vile vile bado hatujakamilika, na tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kuweka mikakati sahihi na ambayo inaweza ikasaidia kuwapa malengo na vile vile hawa vijana wote kuwa na program fulani ambao wanaweza wakapewa. Tumeshaanza na swala la kuelimishana na tutazidi kuelimishana tunavyoelekea nani mwaka 2025, lakini kwa 2024 naweza nikasema tunaumaliza with a bang, na yani kwamba kwa sababu kuna mzuka kama mlivyosema, nadhani kwamba mimi nikiangalia ratiba yangu ya ofisini na mapambano kama 8 na yote sio hapa, mengine yako Dodoma, nimetaja Muleba, mengine atakuwepo Dar es Salaam, mengine Kibaha, Mbezi, wapi kote huku tutakuwa tuna mapambano tofauti. Kwa kila baada ya siku 2 au siku 3 kwa nadhani mnaweza nyewe wenyewe mnaweza mkajionea jinsi mwamko wa nani professional boxing ulivyo sasa hivi, na tunaamini na mzuka wa knockout ya mama tunakoelekea mwakani itakuwa balaa zaidi.
Mipango ya mwakani ni ipi kwa TPBRC?
Kwa sasa hivi siwezi kaongelea mipango yote, lakini kama jukumu ambalo tumepewa mengine tumeshayamaliza, lakini kwa sasa hivi naweza kukwambia tu ambalo tutalihangaikia na kulisimamia sasa hivi ni kanuni zetu za kuweza kuendesha mchezo wetu, lakini vile vile katiba na nini, kwa sababu tunataka kila kitu tukikiboreshe, na tuko sasa hivi kwenye mkakati wa kuboresha hivyo vitu, lakini katika vitu ambavyo nimeshaviongelea ambavyo lalo la msingi ni vile vile katika kutoa elimu kwa mabondia wetu, lakini nikiacha elimu vile vile tunaangalia hata na masuala ya lishe na mengineo. Kwa hiyo nadhani pale utakapopata muda mkija ofisini tutaangalia moja baada ya lingine, lakini kwa leo ningependa tuondoke na kwamba kesho watu wote tujitokeze kuja kwenye welcome knockout ya mama, na bila kusahau tarehe 26 tukutane wote The Dome, lakini kwa kesho tukutane wote Magomeni jamani. Asante.